Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena siku nyingine hii ya tarehe 15 mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019. Karibu tena nikusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania leo hii Alhamisi. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, mimi huwa naanza na magazeti ya udaku pamoja na michezo ambayo yanakuwa yako juu hapa, basi inakuwa nacheza nayo hayo, afu baadaye tunaingia katika magazeti ya hard news. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi basi ni amani, wanakuambia Wema apambana na Mondi, anakuambia kigogo wa Chadema alifikwa na mazito ni umafia, anakuambia fumanizi kutekwa vyatajwa, amani lafungukia kazi, tukio zima laibuka na kuripoti kamili. Harmonize anaweza kusimama bila Mondi, lakini anakwambia zijue sababu kwa nini hufanikiwi maishani kwako. Ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Johari mwiko kuvaa nusu tupu. Wanakuambia je, wanakuambia janja janja kwenye simu njemba ala kibano, anakuambia kitumbu cha Nasha gumzo. Katika Mwana Sport hapa anakuambia kwa mbinu hizi Balinya Sibomana kazi kwao. Zahera ampa shughuli pevu Juma Abduli Township hawachomoki. Anakwambia Nonga anika mazito Yanga, Solskjaer amtwisha Kashfu Rashford mzigo mzito. Pia anakwambia hapa kisa Azam nyota Simba wamwagiwa mamilioni. Azam FC mambo yao kimya, au Semzi awatega Gad El na Tshabalala. Ninja aidi makubwa huko Marekani. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Sanchez apumulia mashine huko Old Trafford kwa heri. Wanakwambia bingwa Arsenal usajili wa akili nyingi, Gadieli afanyiwa kitu mbaya, au Sems atoa msimamo aitaja Azam. Pia hapo nakwambia Solskjaer pacha wa Mourinho anempiga Guardiola. Ukweli usajili wa Shikalo Kafu. Anakwambia Zahera akimbilia video kusafisha hali ya hewa Jangwani. Bingwa ukurasa wake wa nyuma anakwambia Pepe kumbe fresh tulile, anakwambia mchonganishi bosi Crystal Palace amchana Sturridge, anakwambia aliyetakiwa Man United atua Monaco. Umeona? Twende katika magazeti ya Hard News sasa. Tunaanza na Habari Leo, wanakwambia DC acharuka mashine iliyoibiwa hospitali, vifo ajali Morogoro sasa 82, dereva bodaboda acha kichanga pacha wa miaka 3, mawaziri Sadiki wataka Kiswahili iwe lugha ya 4. Pia anakwambia makusanyo ya halmashauri ya tia fora, waziri mkuu awapa mbinu wa Tanzania kutengeneza utajiri. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Jay-Z aingia mkataba na NFL, anakwambia mchezaji Tanzanite kusomeshwa Ujerumani, Simba wapania rekodi mpya. Gazeti la Mwananchi wao anakwambia Tanzania ya tathmini mkataba wa anga huko Sadiki, anakwambia halmashauri 14 kitanzini, mhadhiri anakwambia NIT kortini, shahidi kesi ya Zitto aeleza mpango mzima, au Sems awaonya mastaa Simba. Pia anakwambia Majaliwa atoa maagizo ya uhakiki utekelezaji wa ilani ya ahadi za CCM. Majeruhi 9 wa ajali ya moto wafa jana. Wanakuambia vifo vyafikia 85. Kauli ya wakuu wa nchi yasubiriwa Kiswahili kitumike rasmi Sadiki. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Options awaonya mastaa uko Simba. Wanakuambia michuano ya ligi daraja la kwanza hesabu kali. Gazeti la Tanzania Mtanzania wanakuambia watumishi wa hospitali waamriwa kulipa mashine iliyoibiwa, au Semzi Ndaliagije wanyukana nje ya uwanja. Wanakwambia hali tete ajali Morogoro, waliofariki sasa wafikia 85, kati yao 17 wamefariki wakiwa Muhimbili, wengine bado wapo ICU. Orodha vifaa vinavyotakiwa kusaidia majeruhi kutolewa, Dr. Bashiru ataka zitengwe barabara za roli. Anakwambia Bageni akwama kujinusuru adhabu ya kunyongwa. Pia anakwambia serikali kutungia sheria udukuzi. Haya, Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Ariana washukuru mashabiki, Zahera aliamsha dude Arusha huko, au Senzi ndani ya jige wanyukana nje ya uwanja. Gazeti hili hapa la Nipashe wanakwambia Bageni ashindwa rufaa sasa kunyongwa hadi kufa. Wanakwambia kesi ya Lissu Ndugai kunguruma Kisutu ni ya kupinga kuvuliwa ubunge, spika atakiwa kufika na vielelezo. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia daktari feki anaswa kanisani, majeruhi 6 zaidi ya ajali ya lori mafuta wafariki. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Aussems Simba hii ya kupigiwa tena ya kupigwa bao 5, asema gharika ya mabao ugenini haitatokea, achungulia ubingwa wa kwanza ngao ya jamii kuahidi. Anakwambia kumekucha Sprite BAA Kings 2019. Gazeti la Majira wao wanakuambia mwadhiri chuo kikuu matatani tuhuma za rushwa ya ngono. Habari njema kwa wenye matatizo ya macho nchini, polisi watoa ushahidi kesi ya Zitto. Wanakuambia ripoti ya ajali Morogoro ya tesa viongozi kukabidhiwa kesho, hakuna anayejua hatima yake. Maswali ya waziri mkuu ya wanyima usingizi, idadi ya vifo yafika 82, ICU walazwa 15. Mataifa 16 yathibitisha ushiriki mkutano wa Sadiki. Chadema yaitwa wafuasi wake mahakamani kesi ya Lissu. Mahakama rufani ya bariki bungeni anyongwe. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Diamond mbioni kununua ndege binafsi. Wanakuambia Simba ya pania ngao ya jamii, Azam kushangaza umma taifa, Zahera Boxer fiti kuwavaa Township Rollers. Haya, katika Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia teknolojia mpya tiba ya macho yaingia Dar es Salaam, Tundu Lissu uso kwa uso na Tundu Lissu na Ndugai uso kwa uso kortini leo. Mnyukano wa ubunge CCM roho mkononi, Kigogo atumia jina la JPM kusaka Polepole, awaonya marasi pamoja na madc. Mhadhiri NIT kortini kwa rushwa ya ngono, waliokufa Morogoro wafikia 82, ICU wapo 17. Ukurasa wa nyuma, Dogo Janja amwanika mpenzi wake mpya, mdhamini mkuu TPL hadharani leo. Simba akili zote ngao ya jamii, Azam FC tutaingia kwa tahadhari kubwa. Anakwambia Machelo wa Yanga aiwaza Taifa Stars. Gazeti la Uhuru wanakwambia mwadhiri chuo kikuu kortini kwa tuhuma za rushwa ya ngono. Anakwambia pasimanzi majeruhi wengine 7 wafariki ajali ya moto Morogoro. Undani wa hesabu za viwanda Sadiki ni huu. Utekelezaji maoni ya JPM kufyeka umaskini, kumwaga ajira ya maelfu. Kortini rufaa ya ridhia bosi wa zamani polisi kunyongwa. Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Neymar ajitoa jasho Barcelona. Idadi ya mabao yaliyofungana Simba na Azam FC, Simba Azam ni zaidi ya vita. Pia nakwambia hapa bingwa kikapu kulamba mamilioni, Yanga yaifungia kazi Rollers. Gazeti la Jiji wanakwambia waliofariki ajali moto wafika 82, mahakama aliyekuwa kigogo polisi anyongwe, Majaliwa akemea urasimu vikwazo vya uwekezaji. Gazeti la Jiji ukurasa wake wa nyuma hapa nakwambia Lampard wanakwambia pengo la Hazard halizibiki, Malinzi nilichokopesha TFF shilingi milioni 15. Bas anakwambia watatu Simba kuikosa Azam, Mo wafanya kufuru bajeti mpya. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya Alhamisi tarehe 15 mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika dawati lako hili hapa, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Unaweza ukalibonyeza hapo. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Bonyeza hili hapo neno na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga na hii channel. Huwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika dawati lako zuri kabisa, channel yako njema kabisa hii hapa ya Mkatavi.